Hi team The Ivano. Guys, nilikuwa na watch hii story ya Becky pale tuko na hii story manzi ni uchungu sana, na wanaume wenye wanafanyia Wakenya wenye wanafanya kazi majuu hivi, Mungu anawaonekana, Mungu awapunish. So according to tuko hapa naona hata wameileta huku na naona, allow me to read for you. While hard at work in Saudi Arabia, Rebecca Khaemba, aka Becky, used to send a whole salary to her husband so he could build their home and save some of it for them. She later lost her job and is now penniless while he is allegedly enjoying his life with another woman whom he later married. Na huyu ndio Becky. Huyu ndio Becky guys. By the way, inauma sana. Imagine unaenda Saudi Arabia, unavumilia hiyo mateso yote, sleepless night, haukuli, eh? Unafanya kazi yani unakuwa overworked. Saa yenye unaitisha pesa inakuwa ni ngumu kupewa pesa yako. Alafu sasa mwanaume unamtumia pesa, at least unamtrust, unamtumia pesa yako. Yaani unajinyima, unasema utakuwa unatuma hiyo pesa yote, hata shilingi hautakuwa unabaki nayo. Imagine. Alafu mwanaume anajenga tu vizuri, alafu anaoa na hakuambii kama ameoa. Haki hii kitu imeniuma manzi, imeniuma. Hata kama na hii si mara ya kwanza guys. Mimi naambianga Wakenya wenye wanafanya kazi Uarabuni, kama uko hapo, Usiwahi trust mwanaume na pesa yako. Not even your parents, not even your brother or your sister, not even your friend. Eh? Mi naambianga mtu kusanya pesa yako, si kuna bank account, kuna M-Pesa, kuna masakos. Kusanya pesa yako ukiweka. Kuja kwa ground. Jenga. Jenga ile kitu yenye ulikuwa unataka. Lakini sasa hii yenu ya kutumianga mwanaume pesa, eh? Yaani unakaa huko like 5 years. Ukisema by the time natoka huku naenda kukula the fruits of my, yaani naenda kukula matunda yangu. Kumbe kimwanaume kishaoa na akikwambii. Manzi wasichana tukue very careful. Na ukitaka guys, mimi I am always doing loyalty test for you. Kuna watu nawafanyianga loyalty test. Tunajua mwanaume wako anakupenda ama hakupendi. Unanipea namba ya mwanaume wako, tunampigia simu, tunasikia vile anasema anakutambua ama ako na bibi mwingine ama ako na nini. Ndio at least ukiwa huko unajua bwanako anakupenda ama ni burukenge ama iko aje. Kama kuna mwingine nilimpigianga simu, yani that man disappointed a lot. Na he has been eating pesa za Mkenya mwenye ako Gulf. Anyway, wacha tuone vile Wakenya wanareactia hii post. Huyu anasema in this era which woman still gives whole salary to her husband? Haya, men wa bado mna trust so called husband, shida zako. How can I trust a man with my whole salary surely? Even with 10 bob I feel insecure. Kwa mkutano ya wamama tulisema nini? Watu wa Saudi please, tumieni wazazi wenu pesa. Even some other parents they are not sure bet. Like I have my friend ni Mkikuyu, alikuwa anatumia babake pesa for 2 years. Juu alisahau kufungua bank account akitoka Kenya. So akaenda Saudi Arabia. Vile alirudi my friend after 2 years alipata zero savings. Kumbe babake alikuwa anakunywa pombe, sijui anakunywa kama nini. Yeah, so hakuna yani, mimi nasemanga even if you don't trust yourself, don't trust anybody with your money please. Okay, they are called men. Kwani kiberiti na petroli shilingi ngapi? Men to prove, kwani hupendi kusoma Bible? Hata hiyo doo ungekuwa unatumia your mom kuliko hiyo gaidi. How can you trust someone that much na unajua hata kivuli chako haukitrust exactly? Ogopa wanaume, mimi siku hizi nakula tu kwa macho.
Sasa naona umejifunza kitu. Ukipata kazi ingine fungua bank yako. Pesa sio ya watu wawili, usijaribu tena my sister. Na wale hawaja file returns siniwafanyie. Mujinga my man, oh my man. Ndugu yako ndo umtumie ndo. Do. Alioa tu siku hiyo ulitoka Kenya, kula ujinga wako. Si hata ungekuwa unatumia your mom. Huyu ni mjinga kweli, mwanaume unamtumia pesa na utapata alioa. Mimi michezo zingine siwezani nazo. Trust men at your own risk. Mwanaume ni mtu mwenye huwa hajui chenye anataka. Kwani mimi sina account, we nijikute mahali kama haki. The Bible clearly states a man must provide for the family while the wife azae kwa uchungu. We naye ukaenda against the Bible, but I can't judge her. Sometimes mapenzi hufanya mtu achanganyikiwe. Kwani hukusoma Bible meant to provide? Amsikiangi tumeni kabisa. He will pay you with kamonywero. Aya. When it comes to Luhya women, I always feel very bad when they are betrayed. These women are taught very well by their mothers on how to raise family, how to treat a husband. Yani wanakuanga too loyal. This is very bad. Huyu sio hizi feminist zingine. Can men know that Luhya women are good and we don't need to use them on revenging what other women have been doing to us? Haya, take him to court to get what is due to you, but first divorce him. Men can show you shege. Pesa ya nini unapea kina Judas? Pesa yako siri yako. In this era, trust no one. Heri tu pe wazazi wako hata kama watatumia heri wao wakule. Nisiwahi jikuta hapa as if I don't have the account. How many times have I warned you about these men? Ladies, don't trust your man with your earnings. These people are there to see you go through depression. Don't build with a man. Majority of men genuinely hate to see success in women. Another mad alien watumie wanaume pesa, we ni mzima hapo ulipo. Wamama wa Saudi mnaoshwa pesa na wanaume daily, kwani hamlearn kwa wengine? Oshweni kabisa. Kwa kweli mapenzi ni real. Makosa yako. Mi naulizanga hivi, kwani mtu hawezi fungua akaunti yake au ana save pesa zake huko? Huyo mtu unatumia pesa zako zote, kwani ni Yesu? Kulweni kabisa eti habi. Bado bwana bado ako hai. We, so guys, what do you think about it? Team Qatar, Team Saudi, Team Kuwait, kujeni hapa.